Zimekwenda. Mzee Butiku akaniambia siku moja, uko wapi huyo? Nimekimbia nikaenda kwenye ofisi yao ya zamani kabla hawajamia ghorofa jipya. Ana bwana, katibu mkuu amekuja hapa anatuomba msaada, amesema huyu bwana sasa kwa maana Lowassa anaongeza kasi, kwa hiyo wanaomba tuwasaidie, wanaomba tuwasaidie. Kwa sasa wao fikra zao ni zipi? Sasa wao wamesema wanaomba tuwasaidie. Sasa mimi kwa story nikikumbuka, nikirudi nyuma, nilielewa kwa nini katibu mkuu Kinana kaenda kwa Mzee Butiku Mwalimu Nyerere Foundation kuomba kwamba MNF Mwalimu Nyerere Foundation wasaidie chama kumzuia huyu. Hii inaunganisha matukio. Hawa ni wazee wanajuana tangu zamani, wanajuana vitu vingi mno, yani wanajuana vitu vingi mno. Yani Mzee Butiku anajua vitu vingi kweli, Mzee Warioba anajua, na kuna wazee wengine mmoja wawili hivi, hao siwezi kuwataja kwa sababu ya mazingira yao, kazi yao, wamefanya kazi kwenye vyombo, wanajua watu inside out. Kwa hao wazee pia kama kuna wanakuogopana. Kwa wakasema wakaja kuomba msaada huu kwa sababu hao wanamudu huyu. Sasa mimi kazi yangu mwanamkakati, andika vitu tunafanyeje, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, tin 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 tin. Haya, fresh. Tunaenda. Tukaanza sasa kufanya uchambuzi wa kina kuhusu wagombea wote walikuwa wanaenda kujitokeza. Sasa kwenye mchakato sasa. Kazi yetu ilikuwa, Kiingereza wanasema elimination method. Watu wote wa kupiga mapanga ambao wana vinasaba vya ama kukosa uadilifu ama kutokuwa na sifa zile ambazo nchi na taifa lilikuwa linataka kuelekea mwaka 2015, na kuwaondoa watu ambao wananchi wakiwaona watasema hawa ni wale wale. Ndio inakuja dhana ya regime change. Hii dhana ya regime change nimekaa na mzee Mangula mara nyingi sana kuishape, kuizungumza, kuisema tena, kuishape, kuizungumza, kuisema tena. Ninamtaja kwa jina, anisamee sana, kwa sababu unajua sasa ikifika pahala unatakiwa mwanafunzi useme wewe, kwani walimu wako ni nani? Sasa unawataja wote, wale wanaweza kutajwa kwa majina na wale ambao hawawezi kutajwa kwa majina, yote yote. Na tukapita kwenye chaguzi zote na kusema katika uchaguzi huu, acha wale ambao walikuwa kidogo wanaonekana kwenye ile kundi la mtandao, kuna wale maguruguja wale, halafu wana vijana wao. Sasa huwezi ukakata maguruguja ukabakisha vijana wao. Nikasema hapo tunashirikiana wote pale mawazo na nini na hivi, na rafiki yangu mwingine kwa dhamana yake sasa hivi serikalini siwezi kumtaja, kwa sababu sijazungumza naye mambo yoyote. Tengeneza utaratibu vizuri sana. Ndio tukaanza sasa a very systematized campaign kwenda everywhere na kusema huyu hafai, huyu hafai, na sababu ni hii na hii na hii, huyu hafai sababu hii na hii na hii, huyu mkateni sababu hii na hii na hii, huyu msipomkata watabagua chama, ukimweka na huyu chama kitagawanyika, mkate huyu, mkate huyu, huyu mtoe bado hajatosha, huyu mtoe bado mdogo, huyu mtoe anaingia mara ya kwanza, kwa mtindo huo. Haya, tumeenda na hiyo ngoma. Hapo nyuma kidogo, sasa hii nataka kuitafuta namna ya kuisema, nikamfahamu John Pombe Magufuli. Nimemfahamu na kulikuwa kuna kastori kwa namna ambavyo mimi nilimfahamu. Yaani kuna mtu mwingine kwa wakina Magufuli ambaye ndio mimi ilikuwa tunafahamiana, yani kupitia Magufuli nilimfahamu huyo mtu. Sasa wale wameenda Dodoma, vulumai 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 kwenye kamati kuu, Lowassa out. Okay. Wale wakina Membe wote out. Umejua? Kwenye kamati kuu, asili ya kamati kuu huwa ni kikao ambacho hampigi kura. Na mkiwa ndani ya kamati kuu mkizungumza mkafikia uamuzi, kwa sababu uamuzi ni kwa mwaka 2010, na hapo chama kimepata mtikisiko mkubwa. Mtakumbuka mwaka 2010 hata mchakato wa kwenda kugombea ulikuwa nje ya chama kabisa. Wana CCM wenzangu, tumweke Mungu mbele, mtakubaliana mimi. Nani walisambaza fomu za mgombea mwaka 2010? Nani? Kama haikuwa familia ya mgombea? Au hichi ni kitu nakosea kusema? Ninazungumza kama mwanataaluma leo hii wa mambo haya mbalimbali ya nchi yetu, political economy na vitu kama hivi. Na natumia uhuru wangu wa kuzungumza ili kufanya tuwe na mjadala kabla hatujaingia kwenye uchaguzi unakuja. Na kama watu watashupaza shingo tu kwa sababu wanataka lao jambo, basi tujue hawa wameamua, ili na sisi tuamue vinginevyo. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, hana huo mpango. Ule muda amekubaliwa wa kikatiba ni vipindi viwili, lakini chama ndio kitaamua apewe muhula wa pili au la. Ilipofika 2020 tumezungumza kazi. Kwa kweli nyinyi Watanzania ni mashuhuda, yako mambo hayakupata kuwepo hapa Tanzania, yalifanyika vizuri sana. Nani waliyafanya? Aliyafanya John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kwa pamoja, mmoja rais, mwingine msaidizi wake mkuu, makamu wa rais. Tukatangaza fomu, mimi ndo nilitangaza, sikutangaza fomu moja. Nilisema ratiba ya kuchukua fomu itakuwa hii, wanaotaka fomu watakuja, watakwenda, na baada ya hapo mchakato utaendelea. Wana CCM huwa wakikuheshimu kwenye ngazi hii ya urais wanaweza wasijitokeze, lakini si kwamba mimi nilikuwepo, kwamba watu watanyimwa fomu wakija, ni uongo mtupu. Huku chini mara nyingi ukisikia mtu mgombea peke yake, nongwa katengeneza huyo mazingira aonekane peke yake. Kwanza sio kitu cha kujivuna kwamba eti nimeonekana peke yangu. Maana wewe kwenye eneo lina watu wanafika 300,000, wewe peke yako ndio unaonekana unaweza kujua uongozi, wewe peke yako ndio unaweza kugombea. Hapana, wana CCM kataeni hizi sanaa ambazo hazina kichwa wala miguu kwenye chama chetu. Chama chetu kinaheshimiwa na watu, wanatuheshimu na kutupenda. Tusijishushe kwenye level ya demokrasi hii ambayo bogus kabisa, hakuna mtu yote anaweza katuelewa. Na nasema haya kwa uchungu mkubwa, kwa moyo mkubwa, kwa unyenyekevu, tusikubali vitu kama hivi. Tumefanya mchakato, tumeingia kwenye madini, tumemaliza, tumekwenda. 2020 sio muda wa regime change. 2025 ni regime change. Magufuli mwenyewe kaongea, ikifika mwaka 2020 hatakuwa na utitiri wa wagombea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana jambo moja mwanzoni kabisa mwaka 2015. Mzee Warioba yupo, atathibitisha hiki ninachokisema. Mzee Warioba alimaintain msimamo wake kwamba katiba ni muhimu sana, na mara kadhaa, sio mara nyingi, mimi nilikuwa go between Mzee Warioba upande mmoja na mgombea Magufuli upande wa pili. Mzee Warioba anasema mwambie mgombea katiba. Nitawaambia jibu moja Magufuli aliwahi kusema, akasema Polepole, mwambie mzee anielewe, hapa sijapata urais. Nikianza kuongea mambo ya katiba mpya saizi, kwani nyinyi hamjui waliozuia katiba mpya ni nani? Nikianza kuzungumza katiba mpya hapa, hawa wana uwezo wa kuungana wote wakanizuia. Saizi ni kama niko naoga mtoni, kaptula na shati langu liko kule nje. Hivi nianze kuongea katiba mpya, wakichukua kaptula na suruali nitatoka humu mtoni. Huu mfano alinipa vile vile, nimemrudishia stori mzee Warioba, akashinda 2015. Imefanyika tathmini, tukasema kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. Ndicho kilichotokea. Magufuli ameingia, watu hawajashikishwa adabu kwenye nchi hii. Tuwe wa kweli wa rohoni. Kila mtu alikuwa kama ofisini. Mimi nimefanya kazi serikalini chini ya Magufuli. Unaweza ukatizama ile picha ya Magufuli hivi ukajisikia kuna mafaili hujamaliza kusaini, ukaanza kukimbia kusaini. Ukitazama picha ya Magufuli hujasikiliza, utakimbia kwenda kusikiliza watu. Tulianza kutengeneza nidhamu, ina element ya woga. Tunamuogopa Mungu, lakini nidhamu ina ka element ka woga kwamba nisipofanya hivi nitachukuliwa hatua, nitapewa adhabu, nitapewa adhabu. Kwa sio uoga ule wa Mungu, hapana, ni uoga wa adhabu. Nidhamu, kuna ka element ka kujua nisipofanya hivi nitachukuliwa adhabu. Na Magufuli alifanikiwa sana kwenye hilo eneo. Kaendelea, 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 na mpango wake ulikuwa shikisha adabu miaka 5, toa maendeleo kwa watu. Katiba anaandika rais anayeondoka.
Kwa kutoka 2020 mpaka 2025 ndio ilikuwa design ya kupata katiba mpya. Magufuli anaondoka. Mungu akampenda 2021, yani miezi mitatu kalenda hii 2021 imeingia. Sasa yale yalikuwa yamepangwa pale tena, mimi nitasema sasa hapo mimi ndo nakurudisheni ninyi mnaofuatilia kipindi saa hizi, lakini ninachosema hapa saa hizi ni kwamba sera zetu zilizotuingiza madarakani zilikuwa mwaka 2020. Kwa aliyekuwa anasimamia sera, ilani na maelekezo mengineyo, haya ni chama kinasimamia. Kweli mazingira ni tofauti, lakini mwelekeo wetu wa kisera na kiutendaji uko pale pale. Ndio maana yako mambo yameandikwa kwenye ile FYDP, ile development plan ya 2021 2022 na mpaka 2025 2026. Yako mambo mle ndani tulikubaliana yatafanyika kipindi hiki. Mimi nitawauliza yalifanyika mengine au hayakufanyika? Kwa unyenyekevu mkubwa. 2025 inafika, pop, hii hapa. Desturi yetu, anayebadilika pale sio chama. Chama kinabaki pale pale kwenye msimamo wake, kwenye kalenda yake. 2025 kundi la mtandao halijawahi kuondoka, lipo hata leo. Na mtanisamehe kwa kusema hivi, mengi ya tunayoyaona sasa msingi wake ni kundi la mtandao, ndio linaendelea kufanya yote yanayoendelea. Sasa wanamtandao waje wabishane na mimi kwa hoja, wasifanye nini, mimi sijali wala nini. Kundi la mtandao, kwani wana kina mtandao si wanajulikana tena? Hata naweza nikamwambia andikeni hapa kwenye comments, mwana mtandao ni wakina nani, wanajulikana, wapo tena, walishajipanga. Anaanza Kikwete, anakuja Lowassa. Hata nikimuuliza katibu mkuu wa chama, wewe kwenye mtandao ulikuwa na nafasi yoyote ama ulikuwa huna? Sasa ambacho mimi sikielewi, saa zingine nikimtazama Mama Samia naona kazi yake inaharibika, alafu najiuliza huyu mama anajua kwamba anahujumiwa, anajua kwamba amezungukwa na wanamtandao, anajua kwamba wanamtengenezea ajali. Mimi sijui anajua ajui. Nimezungumza na washauri wake ni kwamba nyinyi, mama huyu anahujumiwa. Sasa mimi ambacho sijakielewa, kwa nini hachukui hatua? Kwa nini? Kwa nini hachukui hatua? Na saa zingine atafanya uamuzi, sielewi, ndio ile labda ameamini katika maridhiano. Huwezi kuridhiana na shetani, hakuna hicho kitu. Huwezi kuridhiana na shetani, asikudanganye. Huwezi kuridhiana na mwizi, huwezi kuridhiana na mwizi. Unaridhiana vipi na mwizi? Kwa msingi, mwizi kazi yake kuua na kuharibu. Unaridhiana nini na mwizi? Ana malengo very specific mwizi: kuiba, kuua na kuharibu. We ni mtu mwema, kazi yako kujenga, kuweka uhai kwa watu na kuwarejeshea watu haki zao. Sasa mnaunganaje wewe na wahuni? Sasa mbona mama achukui hatua? Mbona mambo yanazidi kwenda? Nenda mkasikilize barabarani namna ambavyo watu sio wanatusema. Na hapa nitumie fursa ndogo. Juzi alirusha jiwe gizani, but ile jiwe alikuwa gizani. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila, mimi nitamtaja jina moja kwa moja kwa sababu sina matatizo ukiongea kitu mimi kukujibu. Akaongea mbele ya rais, anasema Mheshimiwa Rais, kuna bwana mmoja anaongea ongea hivi, anaongea ongea hivi. Yule unajua mimi hata siwezi kumjibu kwa sababu yule sio size yangu. Mimi sitaki kujilinganisha na Chalamila sasa hivi au kwa dhamana nilizoshika. Kwa hiyo mjadala huo uishi. Lakini yule ni nadhani mafaili yake tutamwambia huyu DC wetu wa Kisarawe ndio ana mafaili yake. Hivi nyinyi mnajua Chalamila alimtukana rais pale? Hivi mlitafakari hichi kitu? Chalamila alimtukana rais juzi, alimwambia wewe rais huna mafaili wala huna taarifa za Polepole. Mwenye taarifa za Polepole yuko Kisarawe. Haya, niambie mimi ambaye nimefanya kazi kwenye serikali, nimefanya kazi na usalama wa taifa, tunafahamu nani anatunza na kutafuta taarifa za viongozi.
Unapomwambia rais faili ya kiongozi wake mwingine ambaye inaweza sio msaidizi wake mwingine hapa saizi, anayo mtu mwingine huko machokoroni, unamaanisha nini? Kwamba rais kama Chalamila anaweza kujisikiliza tena ile clip vizuri, atasema mama yangu, kama alitaka anigonge spana angesema tu kwamba rais huyu makaratasi yake unayo, tupe tu sisi nondo tushuke naye. Alafu Mama Samia ana taarifa zangu zote. Mama Samia anajua kuhusu hali inaitwa hali state, hali ya mali. Mama Samia anajua sasa hivi hali ya mali za Polepole. Mama Samia anajua kuhusu hali ya fedha za Polepole. Mama Samia sasa hivi anajua. Mama Samia anajua kuhusu hali ya mali na fedha za wategemezi, mwenza na kila kitu cha Polepole. Mama Samia anajua. Sasa wewe mkuu wa mkoa kwenda kujisemesha kama taarifa hizo anazo mtu wa machokoroni, ulitafakari hichi kitu haraka sana. Next time mimi nimewafundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimekuwa mwalimu wao na tumetengeneza program nzuri sana ya mafunzo, na nilikuwa mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Niliwaambia ukiwa kiongozi, ukipatwa na situation, tulia kwanza, usikurupuke kusema, tafakari kwanza, halafu utapata mawazo. Baada ya hapo utaona options zote, chukua moja, sasa zungumza. Usikurupuke kusema. Wewe umemtukana juzi rais, hana taarifa za Polepole. Unaona mimi najiamini kuzungumza namna hii. Mimi nazungumza hivi kwa sababu najiamini, yani najiamini, yani full ngwamba, mimi najiamini na namshukuru Mungu wa mbinguni. Kuhusu masuala ya uadilifu sina punje hata kidogo. Kuna mtu anajeuri ya kuweza kuzungumza kwa mtindo huu? Ni kwa sababu moja tu, ninamtegemea Mungu wangu wa mbinguni asiyeshindwa. Halafu kibinadamu, kwa maana ya vigezo vya kiuadilifu vya kibinadamu, niko vizuri mno. Hicho namshukuru Mungu sana. Alafu ogopa vitu viwili: vyombo vya Mama Samia vya ulinzi na usalama kwa maana ya uchunguzi, alafu mbili, hiyo kamati ya maadili ya CCM, kwa sababu na yenyewe inajua, inanijua mimi vizuri. Kwa next time usitafute maneno ya kufedhehesha mbele ya rais. Nimekuambia hivi ili ujifunze kama kiongozi. Wewe nenda kashughulike na pale Mwenge mlijenga soko kwa ajili ya wamachinga, na kuuliza tena wale wamachinga waliokuwa mmewaweka kwenye kona ya Coca-Cola mnawaingiza kwenye lile jengo lini? Hiyo ndio hoja, pambana nayo saa hizi. Wewe usipambane na mimi. Hii game mimi na deal nayo saa hizi ni ya juu sana. Msaidie Mama Samia maendeleo kipindi hiki ambacho mimi namwambia amalize muda wake, atutengenezee chama. Na nimeamua kusema leo kwa sababu kesho kutwa tume ya uchaguzi imeshatangaza ratiba ya kwenda kuchukua fomu. Ninasema tena kwa unyenyekevu, Mama Samia, utakwenda kwenye historia kama mtu aliyefanya uamuzi unthinkable, usiofikirika. Umefanya uamuzi usiofikirika, ukalinda maslahi ya nchi, ukalinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kusema, tizama leo tunaenda kwenye uchaguzi, kila viongozi wanatia ndugu zao. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanaweza kutuongoza ni wale viongozi tu? Nirudia tena, kuwe na aibu. Yaani kwenye safu yenu yote ya uongozi, Mama Samia una ndugu zako wanagombea, sijui ni mtoto wako anagombea, mdogo wako anagombea. Mbona wanatakiwa waseme jamani, kuna kitu wanakosa kwa rais? Hawakosa. Mkwilima anagombea. Haya, twende Zanzibar, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kule anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mambo haya naye na watu rukuki pale wanagombea. Ina tarnish image yako nzuri. Haya, twende kwa makamu wa rais, ndio sijajua jua. Sasa yeye alishasema anajiuzuru, baadaye wakataka kubinua binua hivi, but mimi najua, mimi na yeye tunajua na tumezungumza mara kadhaa. Sitawaambia maneno haya kwa sababu niliyajua, kwa sababu nilikuwa balozi. So najua sentiment zake. Mzee Majaliwa pale Ruangwa anagombea nani katika wagombea wale? Tazama tena, jiondoeni kwenye hizi kashfa. Mgombea mwenza pale Songea mjini anagombea nani? Mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Nchimbi Emmanuel, Songea mjini anagombea nani?
Nyasa anagombea nani? Unaweza kutuambia ndugu Nchimbi, Nyasa anagombea nani? Kwa maana ni wewe tu na watu wengine? No. Mimi hapana, sikubali. Sikubali. Ambayo itakiumiza Chama cha Mapinduzi wakati nafasi ya kutengeneza iko. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele. Iko. Iko nafasi. Kwa nini mnasupaza shingo? Unatuma vijana wadogo wadogo wadogo, sijui wakina Nata, mimi siwezi kuzungumza nao waje kunijibu. Yes, tafuta watu wakubwa waje kunijibu kama wana majibu ya hoja nazosema. Kwani mimi sina umri mdogo, but ni very senior politically. Nimekaa kwenye kamati kuu almost 6 years. By counting, almost 6 years. Nimekaa kwenye kamati kuu with a substantive position. Tena mjumbe wa kamati kuu mwenye dhamana kubwa, mlezi wa mkoa na mlezi wa vijana wako vyuo na vyuo vikuu. Nimeshiriki mambo mengi pale, mengi kabisa, mengi kabisa kwa ajili ya chama chetu. Everywhere, record is there, iko. Unakumbuka, tokeni wenyewe tujibizane ili mimi nijue dozi ya kuongeza ninapokuja kwenye awamu ya ngapi? Na awamu ya 4 itakuwa next week. Next week nitafanya awamu ya 4. Lakini mjitokeze, msitafute viongozi wa dini, msitafute wachungaji, msitafute maaskofu, msitafute mashehe, msitafute maimamu, msitafute wanazuoni, watu ambao kidhamana hawajafika level niliyofika, kwa sababu kuna mambo mimi nataka nyinyi wakubwa wangu ndio mseme, na msiposema hamponi bado. Hata mwalimu alisema ikifika watu wasikilize kabisa kabisa kabisa, tunafanya nini? Aliwaambia CCM sio baba yake wala sio mama yake, ikitekwa inakuwa laana kwenye nchi hii, ikirudi kwenye misingi inakuwa baraka kwa watu wa Tanzania. Tazama chaguzi huku chini, vurumai kote, vurumai kabisa. Tena Watanzania, hii inawaambia habari ya mwanzo. Tutaanza hivi karibuni kuweka mimi ni mwana CCM na ninapambania kiapo changu kwa CCM. Kama hamtabadilika, kwanza tuanza kudili na wale ambao wamepita bila utaratibu. Wananchi wanyimeni kura hao kabisa. Unajua mimi nafanya, nina utii halali, nina utii kwa amri na maelekezo halali ya Chama cha Mapinduzi yanayolinda maslahi ya chama na maslahi ya nchi. Na kila mtu kwenye nchi hii, kwenye serikali na kwenye vyombo na everywhere anajua ninachokisema. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Sasa juzi mliniambia nisiweke waandishi wa habari. Wale ndugu zangu walikuja hapa, nafikiri labda ienda hamkuwaelewa vizuri, ama wao hawakuelewa kwamba mlikuwa mna kazi kubwa na mimi. Kwa hiyo walitakiwa kwa kweli wasaidie kuibua hoja za wananchi ili waniulize, si ndio? Lakini kwa sababu hawakuweza kufanya hivyo, niliona hasira yenu. Lakini wapongeze sana ndugu Nyanda na ndugu Kelvin Raphael almaarufu Zungu, mlitoa andiko lenye hekima kubwa sana kusema jamani, ndugu wananchi, sisi sio wahusika. Ehe, lakini pia mkawaambia CCM na serikali, jamani, hizi hasira sio zetu sisi wawili, hizi hasira ni zenu CCM na viongozi wake, rekebisheni. Sasa kwenye CCM shida yetu kubwa sisi ni kile tunachokikataa kwenye katiba, unafiki. Mnaujua ukweli na hamtaki kuchukua hatua. Hii moja, mtapata laana, mtalaanika. Mbili, hata mbinguni labda Mungu awahurumie sana, hamtafika. Na tatu, ukilaanika, laana inaanzia hapa hapa duniani. Yes. Sasa msiwe mkashupaza shingo kwa sababu mna kitu mnapata, mshahara na posho. Tule hizi mishahara na posho tulizopewa kwa haki, tukiwatendea haki wa Tanzania. Baada ya kusema haya, jamani, mimi nawashukuru.
Leo tulisema tu nizungumze mimi mwenyewe na nimeshatumia lisali moja na dakika 24, nafikiri kwa leo inatosha. Nawashukuru sana. Nataka viongozi kama wakiendelea kukaa kimya, wiki ijayo mimi nitawaambia Watanzania hili ni wala mimi nimesha tune, sirudi nyuma isipokuwa mambo mawili yafanyike. Moja, mchakato wa chama upya, Mama Samia ausimamie. Mbili, kabla hajausimamia abomoe chama, atuwekee vizuri. Kule kwenye chama kuna wanamtandao wanaitika kwake na wanaitika kwingine, wanaitika kwake na wanaitika kwingine, na sijui kwa nini haoni Mama Samia. Hata watu wa idara wanajua hawa wanakuzingira tu hivyo, wanakuzingira tu hivyo. Kuna mtu mmoja hajanipa ruhusa ya kuongea mambo haya, lakini anakupenda kweli. Nimeongea naye, analalamika, anakupenda, anasema unahujumiwa, unahujumiwa, unahujumiwa. Yule bwana mpaka anataka kulia, anahujumiwa mama, anahujumiwa. Mimi ndio nilikuwa namwambia bwana, kama anahujumiwa si mbona achukue hatua, labda yeye mwenyewe anahusika. Mimi ndio nilikuwa nasema hivyo. Yeye anasema hapana, mama ni mzuri, anahujumiwa. Mimi nasema hapana, haiwezekani anahujumiwa. Mwaka wa kwanza anahujumiwa, wa pili anahujumiwa, wa tatu anahujumiwa, wa nne anahujumiwa, mbona hatua hachukui? Na wanaomhujumu wengine wako naye humo humo ndani, kila mtu anajua. Akaenda kumwona makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira, akamsimulia, akamwambia naomba unipe miadi nikamuone mwenyekiti nimwambie habari hizi. Mzee Wasira akamgomea. Mtanisamehe sana Mzee Wasira kusema hivi. Akamwambia basi naomba unifikishie huo ujumbe. Hilo nalo akamgomea. Sasa kama mimi ni mtu mbaya kwa CCM, nimeyasema haya. Mwenyekiti, nenda kafanye kwenye taaluma tuna kitu kinaitwa triangulation. Ehe, kwenye utafiti, mimi pia ni mtafiti kwa taaluma. Kuna kitu tunaita triangulation, na wewe una vyombo vyote. Fanya triangulation kama hichi ninachokuambia ni uongo. Niishie hapo. Nawashukuru wote mliofuatia, mmechukua muda wenu mwingi. Asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwaambia akiwa kitandani, shikeni maneno hayo, ipendeni Tanzania kama mnavyowapenda mama zenu. Msipokuwa macho na Tanzania, wahuni wataipoka, wataiteka, tutauzwa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.